Naam, jeshi la Urusi limefanya mashambulizi ya kutisha baada ya kile ambacho kimefanywa na Ukraine usiku wa kuamkia leo. Basi mpaka hivi sasa ni kwamba vikosi vya Urusi vimeamua kuishambulia Ukraine kwa hasira kuu, na madege makubwa ya kivita ya Urusi yameanza kuranda kila sehemu, kila kona ya nchi ya Ukraine. Mpaka hivi sasa ni kwamba makombora makubwa yanaendelea kupigwa katika taifa la Ukraine na kuhakikisha kwamba safari hii Ukraine haiponi mikononi mwa bwana Vladimir Putin kutokana na kwamba wameisha amua kuishambulia Urusi. Basi hivi sasa mashambulizi ya Urusi ni ya kutisha. Miji mbalimbali huko Ukraine imeendelea kushambuliwa kwa makombora mazito, hususan katika anga. Mashambulizi ya anga yanaendelea kufanya vizuri katika maeneo ambayo Urusi imetarajia kushambulia na imeamua kushambulia. Mpaka hivi sasa mashambulizi yanaendelea. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo naendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu ambapo unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye video zetu ambazo tunaendelea kukuwekea hapa kila siku. Naam, Urusi imeamua kufanya mashambulizi ya kutisha huko Ukraine kufuatia ulipizwaji wa kisasi ambacho mashambulizi ya Ukraine yamefanywa hapo jana, lakini pia na usiku wa kuamkia leo vikosi vya Ukraine vimeendelea kushambulia hususan kule Kherson ambako makombora ya HIMARS yamepigwa ya kutosha na mvua ya makombora imepata kuwakumba Warusi ambao walikuwa huko Kherson. Na hivi sasa basi vikosi vya Urusi vimeamua kwenda kulipiza kisasi huko Kherson na miji mingine mbalimbali ambayo imeonekana wazi kwamba huko ndiko wa Ukraine wanapatia nguvu na kujadiliana namna ya kushambulia Urusi. Basi hivi sasa kiama kimeanzia huko huko waliko. Mashambulizi ya Urusi yameendelea kuwa gumzo huko Ukraine. Mpaka hivi sasa ving'ora vya kuashiria mashambulizi ya anga vimeendelea kulia kila kona ya mji na watu kuambiwa wakae ndani. Hivi sasa Urusi imeamua kulipiza kisasi kama ambavyo tunamfahamu bwana Vladimir Putin, ambapo yeye akishambuliwa kidogo basi analipiza kisasi kikubwa. Yani ni sawa na kwamba Ukraine ni kama mtoto mdogo ambaye anamsumbua mtu mzima. Mtu mzima anapotoa adhabu basi kipigo kinakuwa ni cha kutisha zaidi. Hivi sasa Urusi imeamua kumpiga Ukraine kwa kiwango kikubwa sana na kuhakikisha kwamba kiburi cha bwana Vladimir Zelensky basi kinashushwa chini. Lakini pia kwa upande mwingine ni kwamba mataifa ya magharibi yameamua kumpa Ukraine silaha za masafa marefu, lakini pia yamemuonya kwamba hayatajiingiza kwenye mzozo, bali hizo silaha Ukraine yeye atajua atazifanyia nini, wao wamempatia kama msaada.
Kufuatia tamko hili ni wazi kwamba mataifa ya magharibi bado wanaendelea kuigiza vita hii kana kwamba hawajihusishi katika kuishambulia Urusi, kutokana na hii kauli ambayo wanaongea kwamba wamempatia bwana Vladimir Zelensky
Kwa maana hiyo yeye akiamua ashambulie Urusi basi ashambulie, afu kitakachomkuta itakuwa ni juu yake. Makombora na silaha nyingine za mizinga ambazo zinaweza kufanya mashambulizi ya masafa marefu, ambapo wanamwambia kwamba kama anashambulia Urusi ashambulie, lakini kitakachomkuta wao hawatajihusisha na wala hawatajiingiza moja kwa moja katika mzozo. Hii ni moja kati ya kauli sawasawa na zile kauli ambazo za kujitetea na kuhofia kupigwa na bwana Vladimir Putin. Lakini pia ikumbuke kwamba bwana Vladimir Putin amepata kusema kwamba iwapo silaha zozote zilizoshambulia Urusi zikaonekana zimetoka Marekani, basi na yeye hatosita kuijibu Marekani kwa kuishambulia. Na kauli ambayo anakuja kuiongea Marekani hivi sasa ni kwamba wanampatia silaha Ukraine, lakini wao hawatajiingiza katika mzozo, kana kwamba wanamsaidia tu ili aweze kupambana na bwana Vladimir Putin. Na kitu kama hicho basi tunaona hapa kuna kupishana kwa kauli, kana kwamba bwana Vladimir Putin amesema ole, yani ameonya ole wapo, ole wenu NATO iwapo silaha zenu zikaonekana zimeshambulia Urusi, kitu ambacho kitapelekea bwana Vladimir Putin kujibu vikali kwa mashambulizi makubwa sana katika mataifa ambayo yampeleka silaha pale nchini Ukraine. Lakini hivi Sasa kauli ambayo inatolewa na Marekani na umoja wao huo wa NATO ni kana kwamba wamempatia tu silaha Ukraine, lakini wao hawajajiingiza katika mzozo wala hawatashirikiana naye kupigana vita hivyo, bali wanamwacha apigane yeye mwenyewe, kitu ambacho kinaonekana wazi kwamba Marekani wanataka kuendelea kumfadhili Ukraine apambanage tu, lakini wao wanajiweka salama, na ndio maana wanampatia silaha tu aendelee kupambana, huku wao wanaendelea kutengeneza silaha nyingine ili zitakapoisha wapeleke silaha nyingine, kitu ambacho kinaongeza mzozo. Vita ya tatu ndo inasogea kwa namna hiyo na inazidi kupamba moto. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu, ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali na taarifa hususan katika kuhusiana na mzozo ambao unaendelea pale nchini Ukraine. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu ambapo unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye video zetu ama kwenye ukurasa wetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Na hicho ndicho ambacho kimejiri katika muda huu. Basi taarifa nyingine ambazo zinaendelea kujiri nasi tunaendelea kuzileta moja kwa moja. Lakini pia Urusi imeendelea kusogeza silaha zake nyingine hususan vifaru katika maeneo mengi ambayo tayari yameshambuliwa usiku wa kuamkia leo, ambapo usiku kucha wa leo tumeona Ukraine imefanya mashambulizi ya makombora masafa marefu aina ya HIMARS ambayo yamepigwa kule Kherson. Basi hivi sasa Urusi inapeleka wanajeshi wengine huko katika maeneo ambayo kambi zimeshambuliwa vibaya mno na kupoteza wanajeshi wa Urusi. Basi hivi sasa game linaenda kuanza upya, kwa maana game hili Ukraine wanalicheza, basi bwana Vladimir Putin analianzisha hivi sasa. Basi tutarajie taarifa nyingine zaidi kutoka huko katika uwanja wa kivita. Na bwana Vladimir Putin kutokana na ufanisi wake wa kufanya mashambulizi unavyoendelea pale nchini Ukraine, basi ndivyo ambavyo mataifa ya magharibi yanafikiria mbinu mpya ya kumwezesha bwana Vladimir Zelensky aweze kushinda vita hivyo na kuhakikisha kwamba wanamwaibisha bwana Vladimir Putin, kitu ambacho kinaweza kikapelekea na wao pia kujikuta wanashambuliwa moja kwa moja kutokana na kwamba silaha zao hizo wanazozipeleka pale ndizo ambazo zinatumika katika kuishambulia Urusi. Na uchunguzi kuhusiana na maripuzi ambao wamefanya katika taifa la Urusi, ambapo inahisiwa kwamba ni ugaidi wa Kiev katika kuishambulia Urusi, ambapo tumeona wanategesha makombora katika magari, basi na makombora hayo yanafanya uharibifu katika miji huko Urusi.
Naam, ugaidi wa Kiev ambao unafanywa katika taifa la Urusi hivi sasa umebezi zaidi katika kuharibu miundombinu. Nadhani pia katika masuala ya kijasusi ya kumuwinda bwana Vladimir Putin ili auawe, yaweza kuwa yanagonga mwamba, hivyo hasira zao zinaishia kwenye miundombinu kama ambavyo tumepata kuona daraja la Crimea, lakini pia kama tulivyopata kuona vituo vya mafuta ambavyo vimeripuliwa, lakini pia kama tulivyopata kuona hii gari ambayo imeripuka na kusababisha uharibifu wa ghorofa na magari ambayo yalikuwa jirani, lakini pia na ugaidi mwingine ambao unazidi kuendelea. Basi bwana Vladimir Putin atawanyosha safari hii sawa sawa na ambavyo wao wameendelea kumchokoza. Vita inaendelea kupamba moto na hii ndiyo tunaita World War number 3, yani kitu ambacho kinafanyika hivi sasa ni uchochezi tu dhidi ya vita, yani kwamba watu wanachochea moto na wengine wanaongeza kuni ili moto uendelee kuwa mkubwa, lakini hakuna kati yao anayeuzima moto huo ama kufanya upungue. Kwa maana hiyo, katika kukoleza moto ukizidi, na hao wanaochochea watajikuta wanashindwa kuota moto huo kutokana kwamba wanauchochea moto ingali wao wanaona wana baridi, basi wanahisi baridi hiyo haiishi, na ndio maana wanaendelea kukoleza moto huo. Basi huo moto utakapozidi watajikuta wanakimbia na baridi itakuwa imewaisha, na hapo ndipo watakapoelewa ya kwamba ule moto waliouchochea umezidi na umekuwa ni kero zaidi, na itakuwa ni kazi kuuzima moto ambao wameshauwasha. Kitu ambacho wanakifanya NATO ni kuuchochea moto wa kumchokoza Putin.
Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.